Akizungumza katika ufunguzi wa shule ya sekondari ya wavulana Rosmini, mkuu wa shirika la Mapendo Afrika Mashariki Padri Emiliani Kibiriti amesema kuwa wao wametekeleza ombi la wazazi na walezi katika kutatua changamoto ya uhaba wa shule za wavulana pekee.
Wazazi wametuomba kwamba tuwe na shule ya mchepuo wa wavulana kwa sababu wamesema kwamba mtoto wa kiume kwa namna moja au nyingine amekuwa anaachwa nyuma. Kuna shule nyingi sana za kike, na kwa hiyo sisi tukaamua kwenda hivyo kwa kuitikia mwito wa wazazi. Na hata ukiangalia katika shule nyingi kwa kweli kupata boys secondary school ziko chache sana.
Aidha, Padri Kiberiti amewaomba wazazi na walezi kutoa ushirikiano mzuri ili watoto wapate elimu bora.
Elimu sio tu walimu, elimu ni mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Watupe watoto washirikiane na sisi ili sisi kama Tanzania tuweze kupata kizazi kizuri cha watoto waliolelewa. Hivyo basi ni wito wetu kwamba kutokana na hii shule na performance yake, basi wazazi wataendelea kutuamini zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Baltazari Luhanga ametoa wito kwa wazazi kutoa ushirikiano katika kuwalea watoto ili kuleta maendeleo mazuri ya taaluma kwa watoto.
Wazazi waendelee kutoa ushirikiano kwetu kama shule, maanake pale tunapohitaji kujadili masuala mbalimbali kwenye vikao waendelee kuja, lakini pia tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba taaluma na nidhamu tunashirikiana. Nidhamu ikishughulikiwa vizuri shuleni, lakini pia ishughulikiwe vizuri nyumbani na wazazi. Kwa pamoja tukishirikiana wazazi, wanafunzi na uongozi, tunaweza tukahakikisha kwamba shule yetu inakuwa na maendeleo kabisa.
Naye mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Fabiani Mwakatuma akaelezea faida ya elimu katika maisha.
Kwa nini walichagua kuweka elimu? Kwa nini wasingeliweka hospitali? Wote tunafahamu kwamba adui ujinga ndio adui mkubwa zaidi. Kama tukimtoa ujinga na tukawa na ujuzi, ni rahisi hata umasikini kuondoka. Huwezi kuondoa umasikini bila elimu, bila ujuzi. Najua sasa hivi watu wanapotoka wanasema mambo siku hizi maisha yamechange, mtoto akusoma lakini anafanya biashara kubwa. Hiyo sio kweli. Mjue yule anao ujuzi ndani yake.
Ulifika wakati wa diwani wa kata ya Mbezi Ismaili Malata kuzungumza na hadhira na kulipongeza Kanisa Katoliki kwa kushirikiana na serikali katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Nitatoa ushirikiano mkubwa sana na nimefarijika sana kwa kuweza kuja kupata shule inayoendeshwa na taasisi ya dini kama hii. Nashukuru sana Mungu, maana walikuwa na uwezo wa kwenda kupeleka sehemu nyingine yote, lakini wakaona waje Mbezi. Mimi nawakaribisha sana. Nitatoa ushirikiano mkubwa wa dhati. Lengo ni kwamba watoto wasome vizuri.
Steven Udongo ni mzazi. Yeye amewahimiza wazazi wenzake kuwapeleka watoto katika shule hiyo.
Kwa uzuri na washauri wazazi wengine waweze kuwaleta watoto zao hapa, shule iko vizuri.
Nao baadhi ya wanafunzi wakaelezea faida wanazozipata shuleni hapo.
Tunaweza kupata mafunzo mbalimbali, sio tu kiakili darasani, na walimu wao tunajiunga nao kwenye michezo, tunajifunza vitu mbalimbali kama kufanya mazoezi, push up za asubuhi na mbalimbali.
Kujifunza mambo mengi sana kuhusu mazingira na darasani kiujumla. Nilipokuwa najiunga hii shule, kiukweli sikuwa najua mambo mengi kuhusu mazingira, kuhusu taaluma, na sasa nimefika nusu ya muhula wa kwanza wa hii shule, nimepata mambo mengi, taaluma na faulu, kimichezo na faulu, na kidarasa pia na faulu.
Jiunga na Rosmini Boys unaweza kuboreshewa kijamii, unaweza kuwa na kukubalika kijamii kwa tabia, uboreshaji wa tabia, na pia kwa kujua kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia hata kama unataka ufanye upate kipato kidogo kidogo.
Shule ya sekondari ya wavulana Rosmini imeanzishwa Septemba 2021 na ina wanafunzi zaidi ya 60 wa kidato cha kwanza. Brigita Msasalaga, Tumaini Habari.